Zilizokufa ndani. Huduma zilizokufa ndani ni huduma zinazohitaji uamsho ndani ili ziweze kufanya kazi. Huduma zilizokufa ndani ni huduma zinazohitaji uamsho ili ziweze kufanya kazi kwa upya na kwa nguvu ya kimungu. Haleluya. Nitarudia. Huduma zilizokufa ndani ni huduma zinazohitaji uamsho ili ziweze kufanya kazi kwa upya na kwa nguvu ya kimungu. Kuna huduma zinahitaji ongezeko, kuna huduma zinahitaji uamsho, kuna huduma zinahitaji nguvu ili ziweze kuamka, ili ziweze kufufuka. Huduma ambazo zimekufa tunahitaji kumwita mtu wa ndani ili aweze kutoka nje afanye kazi. Haleluya. Hii miili ni miili yetu. Hii miili ni kama nyumba ambayo tumepewa tunalinga nayo duniani, lakini hamna kitu. Haleluya. Kitu kilichokuwepo ni ndani yetu, ndio kitu kilichokuwepo. Ndio maana hata nilimsikiza kuna mtumishi mmoja anasema alikufa kwa masaa kadhaa au kwa siku. Akaenda akaona malaika akashuka pembeni yake. Aliposhuka anamuuliza yule pale ni nani? Yaani mwili wake, lakini anauliza ule ni mwili gani? Ni kitu gani kile? Malaika wa Mungu anamwambia ile ni nyumba yako ambayo ndio umetoka mule. Kwa hiyo ina maana sisi tupo wawili, kuna wa kwanza na kuna wa pili. Ina maana wa pili alikopo ndani ndio ile nguvu yenyewe ambayo Mungu ameiweka. Hii ya nje ni miili ambayo inabomoka, inakufa. Haleluya. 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 Tunamuomba Mungu ili amfungue huyu mtu wa ndani aweze kufanya kazi. Kuna Jumapili moja wakati nahubiri madhabahuni, nilimwambia Mungu, ninaomba huyu mtu wa ndani atoke nje. Na ukimwambia Mungu mtu wa ndani atoke nje afanye kazi, anafanya kazi kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuona mambo yanaweza kusaidia kuongeza nguvu ya kuomba. Naomba mic naona ina sauti kali sana. Mambo yanaweza kusaidia au kuongeza nguvu ya kuomba ili tuone huyu mtu wa ndani aweze kufanya kazi. Kwa nini mtu anakuwa amekufa kwenye maombi? Kwa nini mtu anakuwa amekufa kihuduma? Anaweza akawa anatembea, anaweza akawa anaomba, lakini yeye akajua yuko sawa, lakini kumbe ndani huduma imesha hamna kitu. Haleluya. Tunaenda kuona namba moja. Namba moja, tunapaswa kuomba toba na utakaso. Omba toba kwa ajili yako. Omba toba kwa ajili yako ili mtu wa ndani aweze kufanya kazi, ili huduma yako iliyokufa iweze kunyanyuka kwa upya. Unapoomba toba na rehema mbele za Mungu, Mungu anasikia. Pia muombee yule mtu wa ndani. Umeshaiombea hii nyumba, ombea mwenye nyumba sasa alikopo ndani. Toba na rehema. Haleluya. Haleluya. Ukimaliza lazima uombee lile eneo. Kuna mtumishi mwenzetu mmoja alinifundisha sana, niliweza kuvuka sana kiroho. Alikuwa ananiambiaga siku moja, kwa nini nikija kwenu kuna uwepo, lakini kwetu yani ni vurugu mechi? Kuna maeneo mengine hakuna upako. Ukikaa haujakaa sawa, hamna upako. Mpaka ukae sawa. Ndani ikiwa vurugu mechi huko hakuna upako. Tunaweza tukaa tunaomba tu tunasahau kuombea lile eneo ambalo tunaomba. Kumwambia Mungu, shuka hapa, takasa ile eneo, takasa. Yamkini inawezekana shetani ameweka.
Mungu anasema, kuna wakati Mungu ananyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Lazima tuombee lile eneo unapokaa, unapoomba, sio unapokaa, popote unapoomba. Ndio maana hata kanisani tukija lazima tuombe, tufungue anga, tufungue kila kitu na ni kanisa. Sasa nyumbani kwako inakuwaje? Au sehemu ambayo unaokuwa kwa ajili ya maombi. Twende tuone ya pili. Jua maana ya kuomba. Jua maana ya kuomba. Kuomba ni njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu. Tukienda kusoma kitabu cha Yeremia 29:12. Yeremia.
Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 29 mstari wa 12.
Ndiyo.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba,
nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza.
Amen.
Mkimwita Bwana, mkimwomba Bwana, naye atawasikiliza. Mtumishi, naomba tusomee Zaburi ya 145 mstari wa 18.
Zaburi 145
Ndiyo. 18.
mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Amen.
Wote wamwitao kwa uaminifu. Unapomwita Bwana kwa uaminifu lazima ashuke. Usipomwita, ukimwita tu Bwana. Kuna siku moja nilimsikia Mwakasege, napenda kutoa mifano wa watumishi mbalimbali. Anasema watu wengi wakimwambia Mungu wanamuita sasa Bwana ashuke. Bwana ninaomba ushuke, naomba ushuke. Ashuke wapi? Anajua saa huko Tandale kanisani sehemu fulani. Lazima uweke kiwakilishi, Bwana ninaomba ushuke Anointed Church Tandale katika madhabahu hii. Lakini ukimwita Bwana tu bila kumwelekeza au kumwambia, anajua ulipo. Ni sawasawa vile anavyokupa commandment za malaika. Sisi wanadamu tumepewa mamlaka ya kuambia malaika fanya hiki, fanya hiki. Haleluya. Haleluya. Lazima unapomwita Mungu umwite ile sehemu ambayo ulikuwepo, umwambie nipo sehemu fulani, shuka hapa nilipo. Haleluya. Ya tatu, muda. Tukisoma kitabu cha Waefeso 5:16. Muda.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Shetani anatembea sana na mida ya watu. Shetani huwa anaandaa mitego katika kila, yeye achoki. Kila dakika, kila saa. Unaweza ukasema nitaomba labda muda fulani, kumbe umeandaliwa mtego huo. Lisali linalofuata, lisala mbele, wewe unapanga muda kuomba, naomba labda kwa saa 10 au saa 9, huku nyuma hujaomba. Unajua kuna mtego gani ambao umeandaliwa juu ya saa? Muda, mzungu anasema time is money. Watanzania au labda niseme Waafrika kwenye muda hapo sasa. Muda, muda, muda. Muda wa kuja kwenye ibada, muda wa kufanya maombi, muda wa kufanya vitu chungu mzima. Hatuko kwenye muda. Hatufanyi vitu kwa muda. Tunafanya vitu tu imradi tunataka tufanye. Muda unauwekaje au unauonaje muda? Unautumiaje muda wako? Haleluya. Muda wako unautumiaje? Kuanzia lisali moja mpaka kesho yake tena lisali moja, masaa 24 unayatumiaje? Shetani naye yuko kazini. Kama unajua kama nao wanapanga mida yao, wanajua kabisa muda fulani tunaenda kumtega fulani. Huwa wanatega kwa mida. Tunaombea muda. Tunaombea muda. Unatakaje nguvu?
Ya Mungu, muda wako ni mchache mbele za Mungu. Kuja kanisani haimaanishi muda unaweka sawa. Unaweza ukatoka huko ukaja kanisani kila siku. Mimi namaanisha muda kuanzia masaa 24, umetoka nyumbani, umeamka, umetoka nyumbani, umepika, umemaliza, umetembea, umekuja, umefika hapa, umemaliza, umeondoka, umemaliza, umerudi kulala mpaka kesho yake tena asubuhi. Muda wako umeendaje na Bwana? Haleluya. Muda wako umeutumiaje na Mungu? Mungu anataka tuombee muda. Muda ni kila kitu katika ulimwengu wa kiroho. Watu hatujui. Muda ni kila kitu katika ulimwengu wa kiroho. Unapokosea tu kupanga ile mikakati ya mida yako, ndipo adui anapoachilia attacks. Vikwazo vinakuwepo. Haleluya. Tujitahidi kuombea muda ili huduma zetu tuwe tunaamsha. Kuna siku hapo sawa mchungaji alihubiri, kuna somo moja silikumbuki, lakini nakumbuka alisema upendo wako na Mungu ulivyoanza kuokoka na sasa hivi, je, uko sawa? Tafakari ulivyoanza kumjua huyu Yesu, ulivyoingia kwenye uokovu, ulivyoingia kwenye mambo ya kuomba, ulikuwa unaomba masaa mangapi? Yale masaa uliokuwa unaomba na sasa hivi ni sawa? Haleluya. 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 Upako uliokuwa nao zamani na sasa hivi umeongezeka au umepungua? Muulize mwenzio. Upako umeongezeka, umepungua? Haleluya. Upako wako umeongezeka? Nguvu ya rohoni imeongezeka au imeshuka? Jitafakari ndani ya moyo. Jitafakari muda wewe unautumia usiku kufanyaje usiku mzima? Unautumiaje ule muda? Wakati tukiwa tuna shida, ni rika baba baba baba, machozi, masaa unaweza ukakesha. Lakini shida zikishaisha, zikipungua, adui anaenda naye anateka muda. Akishateka muda ule anakuzimisha, unakuwa huwezi kuomba tena usiku, huwezi tena kuomba mchana, huwezi tena kuomba asubuhi. Kama ulikuwa na tabia ya kuomba asubuhi masaa kadhaa, mchana masaa kadhaa, jioni masaa kadhaa, usiku, shetani anaziba ile mida, anajua kabisa, anapunguza, anapunguza. Ni neema tunatembea nazo. Isingekuwa neema, ina maana unazimika zi. Haleluya. Tuombee muda kila lisaa. Ukiomba Mungu, naombea muda saa 1, naombea muda wa saa 2, kila mitego ambayo adui ameiandaa kwa ajili yangu saa 3, ninaivunja, ninaibomoa kila mitego shetani alikuwa ameiweka katika muda. Jaribu uone kama utaomba siku hiyo. Haleluya. Twende ya 4. Neno la Mungu. Tukiomba kwa kutumia neno la Mungu, maombi yanakuwa marahisi. Tukiwa tunaomba tunatumia neno la Mungu, maandiko. Mtumishi pia alisema siku moja, kuna mtu anamwambia shetani toka. Alikuja shetani, sio alikuja wachawi usiku, amekaa tu na yeye hataki kutoka. Toka fire kwa jina la Yesu. Kumbe alikuwa anasubiri utoe andiko moja tu ili aweze kutoka. Sasa kama hata andiko moja huna kichwani, hapo kazi kasheshe hiyo. Sasa tabidi siku moja tumwambie mtumishi tuweke mashindano ya kushika maandiko. Kushika maandiko kama matano matano hivi itakuwaje? Hiyo siku tu ya Jumamosi tunaweka kwa ajili mtu ashike maandiko matiririka. Ni mazoezi haya yanakuza kiroho. Unaweza kuona mchezo mchezo, watoto hao wenzetu wanakuwa wana kitu kinapandika ndani yao, mbegu inakaa. Mtoto anapoitoka hapa mbele ile nani, watoto wanakuja kutupa nani maandiko, wanataja mstari mrefu, mtoto mdogo tu anataja mstari mrefu. Sasa inaambia inazaa mbegu, inakuwa, inakuwa, mwisho wa siku anakuwa Sisi je, tunasoma tu neno lakini maandiko hayapo? Unaweza ukawa msomaji mzuri wa neno lakini maandiko hayapo ndani yako, hauna ujazo wa neno. Hapo ndio kasheshe sasa. Haleluya. Ya tano, Mungu akupe masikio ya kusikia. Mungu akupe masikio ya kusikia. Tukisoma kitabu cha Warumi 10:17. Warumi 10:17.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Chanzo cha imani ni kusikia. Unapokuwa na imani kubwa huwa unasikia lile neno la Mungu linaingia ndani yako, linafanya kazi. Lakini kuna wengine unaweza ukahubiri vikaingia na vikatoka. Baada ya ibada akishatoka kwenye mlango vyote vimeshaondoka. Imani inakuwa iko wapi? Imani imesimama wapi? Kama unahubiriwa neno la Mungu, unahubiriwa maandiko, lakini mwisho wa siku hata ukiulizwa leo tumejifunza nini, ukumbuki. Mawazo yanatanda kwenye kichwa, yanasababisha usiweze kusikia Mungu anachotaka au anachosema. Tukienda kusoma Mathayo 13:13.
Mathayo,
13:13.
Injili ya Mathayo sura 13 mstari wa 13.
Amen.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Kuna watu hawaelewi, kuna watu hawasikii, hawaoni. Hata kuona basi pia hawaoni, hata kusikia basi hawasikii, hata kuelewa basi hawaelewi. Neno linapotoka madhabahuni, neno linapofundishwa, uelewa unakuwa uko wapi? Watu hawasikii. Kusikia ina maana usikivu ya kukawe na Mungu, kuangalia yale unayohubiriwa ukatafakari ndani ya Mungu. Kuna hii tabia moja ambayo tunayo, huwa tunapenda kuona mahubiri yakihubiriwa ni ya fulani. Mahubiri yanaanza na mimi mwenyewe. Mahubiri yanaanza na wewe mwenyewe, alafu ndo muanze mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Usimwazie huyu mahubiri haya yanamlenga fulani kabisa. Jianze kujitathmini wewe mwenyewe, ndio Mungu anafanya kazi ndani yako. Tunaona TB Joshua alikuwa anapenda, ana upako mkubwa, ni ana maelfu ya watu nchi mbalimbali, lakini alikuwa akimaliza ibada alikuwa anaenda anakaa nyumbani anajiangalia mwenyewe video alichokihubiri. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwanza alikuwa anaongea sio yeye, ni Mungu. Anaangalia yale mahubiri yaliokuwa yanapita ambayo ameyatumia yeye mwenyewe. Je, hapa Mungu alikuwa anasema nini? Mungu alikuwa anataka nini? Ndiyo kusikia, kuelewa na kuona. Wengi hatufanyi hivyo, tunafunga vitabu kisha toka kanisani. Saa nyingine tunatakiwa tunachokiandika tu tunakipitia kama shule. Kanisa ni kama shule, tupo tunajifunza vitu mbalimbali. Sasa tusipokuwa tunafanyia practice tunasahau. Haleluya. Nikimuinua mtu hapa niulize andiko moja tu aniambie nilolitaja bila kuangalia kwenye kitabu. Haleluya. Haleluya. Twende ya sita. Ombea mwili wako. Wagalatia 5:17. Ombea mwili wako. Wagalatia 5:17.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Amen.
Mwili unapingana na roho. Roho inataka uombe, roho inataka ufanye ile kazi ya Mungu, lakini mwili kwa sababu ni jengo, umechoka, uvivu, uzito. Haleluya. Au labda ndio umepata, niseme nini, labda mitego, vita, utaki, unakuwa mwili unaukataa. Bwana, leo siendi kanisani, nimechoka. Leo siendi sijui sehemu fulani, nimechoka. Kila kitu nimechoka, au niko busy. Yaani mwili unasema vingine, nafsi inasema vingine, roho inasema vingine. Haleluya. Haleluya. Tujue kuiombea miili. Hizi ni nyumba zinachoka na zenyewe. Ndio maana mtu akifa wewe unabaki, roho inaenda. Haleluya. Tujue kuiombea hii miili, sio tunaitumia tu kutembea, kufanya nini, kufanya nini, kazi nini. Ombea mwili wako. Hapo hapo kuna afya, kuna vitu vingi. Unapoombea Mungu anapita mwenyewe katika huo mwili ambao umepewa kwa ajili ya kufanya kazi yake, kwa ajili ya kutumika. Haleluya. Twende tuone ya 7. Upako wa kuomba. Upako wa kuomba. Tukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28. Hiyo wanaijua wengi, sidhani kama kuna mtu haijui. Warumi 8 mstari wa 26. Tunamruhusu Roho afanye kazi. Tunamruhusu Roho yeye ndo aongoze maombi. Kuna wakati unaweza ukaomba kwa akili zako bila kutojua Mungu anataka nini. Saa nyingine kumbe ni kitu kidogo tu, hitaji kuomba muda mrefu. Unaweza ukatumia muda mchache tu. Unapomruhusu Roho yeye ndo atangulia yale maombi afanye kazi, ndipo Roho anafanya kazi na maombi yako yanakuwa na upako, kwa sababu yanakuwa na maelekezo ya kimungu. Maombi ya kunena kwa wakati, kwa muda fulani, kimruhusu Mungu pia ana nguvu. Adui anakuwa hawezi kuiba zile baraka ambazo wewe unaba au maombi unayoomba, anakuwa hajui unachokiomba. Maombi ya kunena yanakuwa yana nguvu kubwa, kwa maana kuna wakati kuna kunena aina nyingi. Naweza kuambia aina mbili. Kuna aina moja unaweza ukaelewa unachokinena, na kuna wakati unaweza ukanena usijue unaomba nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 8, omba kwa imani. Omba kwa imani. Imani yako ikoje kwenye kuomba? Je, wewe ni mtu ambao ukiombewa hapa unataka uende hapa, ukitoka hapa unataka uende hapa? Unaamini Mungu anatenda? Unaamini Mungu anafanya kazi? Unapojiombea hata wewe mwenyewe katika maombi yako, unaamini kile unachokiomba kinafanya kazi? Mtu mwingine anaweza kuombea, mimi niombee tu. Yeye naye ana nguvu ya kuomba, lakini anaona akiomba yeye kama haombi. Haleluya. Imani yako ndiyo itakufanya uwe na upako mkubwa. Imani yako ndiyo itakuongoza wewe kwenda katika maombi yaliyokuwa sahihi. Kwa maana umemwamini huyu Yesu, umemwamini Mungu, ndipo Mungu anaachilia upenyo wa kufanya kazi kwa sababu ya imani ambayo umeiweka kwake. Twende ya 9. Ongeza nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna wakati unaweza ukajiona nguvu imepungua. Ndio hiyo tunaona huduma zimekufa, huduma hazifanyi kazi. Kuna wakati unaweza ukajiona kwamba leo nikiomba nasema kabisa leo Mungu amenitumia kwa viwango, naiona kuna nguvu. Kuna wakati unajiona uko shaa. Haijawahi kuwatokea? Haijawahi kuwatokea? Kuna wakati unaomba kabisa unajiona uko empty. Kuna wakati unaomba unasema leo watajuta. Mungu ameshuka mwenyewe yani. Unaona una nguvu. Nguvu unaiona kabisa ipo ndani.
Kama ukiwa huwezi kuelewa kama una nguvu au una nguvu, jitathmini. Kuna wakati unapoomba lazima ujipime unavyoomba. Wakati unaomba, je, upako wako unakuwaje kwenye uombaji? Unakuwa na anointed? Unakuwa na upako wa uombaji au unaomba kwa sababu unahitaji kuomba? Pima, pima ili uweze kujua. Haleluya. Ya 10, majibu ya maombi yako. Wengi tunavyoomba tunategemea majibu. Kaa sawasawa na Mungu ili aweze kukujibu maombi yako. Unapokaa sawasawa na Mungu, unapofanya Mungu anavyotaka, unapofanya Mungu vile alivyokupa maelekezo, unapotii Mungu huwa anafanya. Unapotoa zile tabia zako za kale, Mungu lazima atende. Tabia za kale bado zikiwepo, Mungu anashuka vipi? Mungu anakutendea vipi? Wewe ni muda wote kisirani, unategemea Mungu atatenda vipi? Tabia lazima badilisha, badilika. Mwambie mwenzako badilika, badilika. Tabia ili iweze kukaa sawa na Mungu, badilika. Kuna watoto hapa hadi wanabishana na wazazi wao hapa. Tabia. Na sio wazazi, sio mtu alokuzaa ndo peke yake mzazi, hata mkubwa wako ni mzazi. Haleluya. Tabia yako ikoje? Tabia ina mambo mengi. Kuna dhambi za aina nyingi, lakini tabia, je, tumeitafakari? Tumeingia kwenye uokovu, tumetaka kumuona Yesu, tumetaka Yesu atubadilishe, tumeenda wanaita nini? Kubatizwa, tumebatizwa, tumekuwa wapya. Sasa tunakuwaje wapya? Tabia ni za ajabu kabisa. Ili tupate majibu yetu lazima tukae sawa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Ya 11, pima nguvu ya maombi yako. Ndio nilichotoka kuongea muda sio mrefu. Maombi huwa yanapimwa kama kwenye mzani. Maisha ya wanadamu yanakaa kama kwenye kidude fulani hivi, wazungu wanakiweka. Kile kidude kinakuwa kina mchanga juu na chini. Kinageuzika hivi, ule mchanga unaenda. Watu waliona Days of Your Life, kama walishai kuionaga hiyo series. Kuna kidude cha mchanga kinageenda kinageuzwa, maisha yanavyoenda kama mchanga mdogo unapita katika tundu. Pima maombi yako. Sio unaomba tu kila siku, unayapima, yana upako, yana nguvu. Au Baba, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuomba kwa muda mrefu haimaanishi ndiyo upako mkubwa. Kuna siku mchungaji alikuja nyumbani miaka kama 4 iliyopita. Anapiga simu kama masaa mawili, mimi nilikuwa kwenye simu. Kumbe enzi hizo nilikuwa nikiomba masaa matatu, nilikuwa naomba na kina Laura na kina Jane. Masaa matatu mawili, yaani hapo ndio yule unasema, wanasema nini? Ile ndo wanaita nini? Nilisema pale kumpenda Yesu ile, unajua ile unavyoanza ile unakuwa na nini? Mukari. Unaomba hata masaa 6 non stop bila kuchoka. Haleluya. Mtumishi akaniambia, Melinda, sikia nikwambie, wewe ni mtumishi, wewe ni mchungaji, utakuwa umekaa katika madhabahu, una watu kama 100 au 1000 wanakusubiria. Ukiomba na mtu mmoja masaa lisali moja, wengine hawatapata maombi. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa kuomba, ngoja nikufundishe. Unatakiwa kuomba kwa kuamini unachokisema, kwa upako na kwa mamlaka. Umemaliza. Kuna mtumishi mmoja nimemuona leo, naenda kwa watumishi tu. Anamwambia mtu, anamwambia shalom mama, shalom, naomba unibariki. Barikiwe mwanangu katika jina la Yesu ukafanikiwe. Kamaliza. Kamaliza. Si kila mtu wa kugeza, kila mtu ana upako wake. Lakini kuna wakati tunatakiwa tuombe vitu vya mamlaka. Ukiomba pokea, amepokea. Sio pokea, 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 pokea. Unatumia muda mwingi. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukawa huduma yako usiache Inapotanuka watu wakiwa wengi, unafanyaje huduma? Ndio hicho kitu alichonifundisha kama mchungaji hadi leo kiko hapa. Nikiomba naweza nikamwambia mtu pa, nimemaliza. Na kwenye kuomba si lazima mtu adondoke na mapepo, au si lazima pepo lipige kelele. Watu wengi tumezoea mtu akishika hana upako, mbona hajadondoka? Si ndio mtumishi? Hata sio tumefundishwa kuomba. Mungu saa nyingine anafanya kazi mwenyewe pale pale, mtu anamponya kwa kimya, na kuna kuomba kuponywa kwa makelele. Haleluya, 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 halo, tupo tuwe tunaomba kwa nguvu ya Mungu. Kuna wakati mchungaji anafundisha toa ile nani ya ndani, anasema ni nguvu ya ndani. Unapofanya nguvu ya ndani, upako wa ndani ule, mtu wa ndani huyu ndio anatakiwa afanye kazi, sio wewe, sio kinywa chako. Yule mtu ambaye amewekwa kwa ajili ya kazi maalum ndiyo anaotakiwa afanye kazi ndani yako. Haleluya. Imani yako ndio itafanya nguvu ya maombi. Niliuliza swali, unaipimaje imani yako? Sorry. Nilisema unapimaje, utajuaje maombi yako yana nguvu? Sikujibu hilo swali. Imani yako ndiyo itaofanya ionekanike maombi yako yana nguvu. Unavyoamini kama nilichotoka kuelezea, kuomba kwa ajili ya mtu wa ndani na kuomba kwa ajili ya upako, ndipo maombi yako yanakuwa na nguvu. Sasa wewe mwenyewe kama hujiamini alafu unaomba inakuwaje? Unatakiwa ujiamini kwanza, na ukiomba unaomba kwa kuomba kabisa, najua kabisa huyu kashapokea kapona. Pokea, pokea mamlaka. Lazima ujue kuomba kwa mamlaka, lazima ujue kuomba kwa upako. Pima maombi yako yakoje. Je, imani ulioibeba ndani yako inafanya kazi? Ipo sawa? Kama imani yako ina shekisheki, jitafakari. Tafakari ya 12 na ya mwisho, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Tunapofunga na kuomba, although tuliambiwa kufunga pia inahitaji maelekezo ya Mungu ili uweze kufunga. Uweze ukafunga tu, umeamka tu leo ghafla nimefunga, nikaa na njaa. Unafunga kwa maelekezo, umeambiwa funga funga. Roho Bwana anakushuhudia unataka kunywa chai. Kuna mifungo ile unaweza ukaamka ghafla pa na ukaambiwa acha hiyo chai. Ipo. Sio lazima ya usiku. Kwa maana kesho naenda kufunga. Kuna ile hiyo mifungo ipo. Haleluya. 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 Halo. Tunaomba, tunafunga ili huyu mtu wa ndani afanye kazi. Kama sio mtu wa kufunga, kama sio mtu wa kuomba, hiyo huduma inakufa. Unamtoaje huyu mtu wa ndani ili aweze kufanya kazi vizuri sawa sawa vile inavyotakiwa? Haleluya. Tafakari, tafakari, tafakari. Tunaomba waimbaji waje mbele, tumwambie Mungu afungue yule mtu wa ndani ambaye amemweka kwa ajili ya kufanya kazi. Huduma zetu ziinuke kwa viwango zenye upako, zenye nguvu.
Kama wewe mfalme wa amani. Yes. Hallelujah. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa
Pita jioni ya leo, pita jioni ya leo, pita Bwana Yesu, pita mwenyewe, rehema zako zinioshe, zinioshe, kwa maana mimi sio mkamilifu, kwa maana mimi sio mkamilifu. Rabo shanda, riko manda, riko manda, rako shanda. Pita Bwana Yesu, pita Bwana Yesu, rehema zako, rehema zako zipite, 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 zitakase, zisafishe, zituoshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani. Pale tulipoanguka, pale tulipoanguka, pale tulipopotea, Bwana Yesu, pita unitakase, pita unisafishe. Ribo shanda, rikamanda, riko shanda, pita mwenyewe, pita mwenyewe, pita Bwana Yesu. Rako shanda rababosi. Ndio wapite wale watu wanaona huduma zao zimepungua, wanaohitaji nguvu ya kuomba, nguvu ya maombi, nguvu ya masihi ya huduma, wapite mbele, wapite mbele. Wanaona huduma zao zimepungua, wanaohitaji maombi ya kuombewa nguvu, nguvu. Nyoosha mikono juu. Mungu, Mungu wa majeshi, ninawaweka watoto wako mikononi mwako Bwana, ninawaweka mikononi mwako Bwana Mungu wa majeshi. Ninaachilia anointed power ikashuke, ninaachilia anointed power ikashuke, ninaachilia hiyo anointed power ikashuke, hiyo anointed power ikashuke, huo upako ule wa double double, upako wa labasiki kama aliopewa rikazika Elisha, ataachilia huo upako. Pokea upako mkubwa, pokea upako mkubwa, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Na mfungua huyo mtu wa ndani akafunguke, huyo mtu wa ndani anafunguka, na huyo mtu wa ndani akafanye kazi. Na mfungua huyu mtu wa ndani akafanye kazi, na mfungua huyu mtu wa ndani akafanye kazi, na mfungua sasa akafanye kazi, na mfungua sasa. Pokea upako, pokea nguvu, nguvu hii pokea, pokea, pokea hii nguvu mpya, pokea, pokea upako mpya, pokea upako, pokea hii nguvu mpya, pokea sasa, pokea hii nguvu mpya, pokea upako mpya, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Kila uadui toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, mwachie sasa, ondoka sasa, ondoka mara moja, ondoka mara moja, kimbia, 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 toka, mwachie, toka, mwachie, toka ndani yake, toka ndani yake, hapa ondoke, hapa ondoke, hapa mara moja, toka, mwachie. Kataa hicho kitu ambacho kimekaa, kipande kiondoke, kipande kiondoke, toka ndani ya njia, kiondoke mara moja, kiondoke mara moja, kipande, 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 toka na kichomoa, kichomoke sasa, kichomoke sasa, kichomoke sasa, naona kinapanda, naona kinapanda, kitoke, kitoke, toka hicho kitu kinatoka katika jina la Yesu. Endelea kumwombea mama. Mungu wa majeshi, naachilia hiyo anointed power ikaachia basi, hiyo anointed power ikafanye kazi. Pokea upako mpya, pokea upako mpya, pokea hiyo nguvu ya maombi, pokea hiyo nguvu ya maombi, pokea upako. Huyo mtu wa ndani akafanye kazi, huyo mtu wa ndani akafanye kazi. Pokea sasa, na mfungua mtu wa ndani, na mfungua sasa huyo mtu wa ndani. Pokea sasa, huyo mtu wa ndani anafunguka, anafunguka. Pokea sasa huo upako mpya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, nguvu, pokea sasa, pokea sasa, pokea hii nguvu, pokea hii nguvu, pokea hii nguvu, pokea upako mpya, pokea upako mpya, pokea hii nguvu. Huyu mtu wa ndani akafanye kazi, huyu mtu wa ndani tunamfungua, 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 tunamfungua. Mtu wa ndani anafanya kazi. Pokea, pokea, pokea. Tunamfungua huyu mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani akafanya kazi, huyu mtu wa ndani akafanya kazi. Ndiyo, anafunguka, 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 anafunguka. Pokea, pokea hiyo nguvu, hiyo nguvu, nguvu mpya. Na